Storybook.
Hili ndilo swali litakaloongoza simulizi yetu ya leo. Who killed Lucky Dube? Ni nani aliyemuua Lucky Dube? Mwanamuziki tokea Afrika ambaye yawezekana kwa hakika alikuwa ni nambari moja kwa mashuhuri Afrika.
Nobody can stop reggae, I say. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. 'Cause reggae song.
Aliuawa katika namna iliyoshangaza na kustua kila mtu. Maswali yakawa ni mengi mno, lakini majibu yaliyotolewa katika namna moja ama nyingine yalizua utata ama kuonekana ni mepesi kwa baadhi ya watu. Ni nani aliyemuua Lucky Dube? Hii simulizi ya leo itaanzia mbali, utotoni mwa Lucky Dube, ambako alilelewa na bibi yake katika maisha ya kifukara, maisha yake ya ujana na msoto wa maisha alipohatarisha uhai wake zaidi ya mara mbili mikononi mwa makaburu wakatili wa kule Afrika ya Kusini, mpaka mafanikio yake makubwa yaliyoitikisa dunia, halafu mwishowe kifo chake chenye utata. Karibu.
The Storybook.
Lucky Philip Dube, maarufu kwa jina la Lucky Dube, alikuwa ni mwanamuziki wa reggae kutokea Afrika ya Kusini, mmoja kati ya wanamuziki bora zaidi kuwahi kutokea Afrika. Muziki wake ulikuwa umeshiba ujumbe ulioweza kuifikia na kuihamasisha dunia nzima. Leo tutaisimulia kwa heshima hadithi ya maisha ya Lucky Dube tangu kuzaliwa kwake mpaka alipofikwa na umauti kwa mauaji ya kinyama yaliyojaa utata.
The Storybook.
Lucky Dube alizaliwa kule Ermelo, zamani kulikokuwa eneo la Transvaal ya Mashariki, ambako ni moja ya vitongoji vya Mpumalanga ya sasa. Lucky Dube alizaliwa Agasti 3 mwaka 1964. Kwa bahati mbaya, hata kabla ya kuzaliwa kwake, Lucky Dube wazazi wake walitengana. Hivyo alipozaliwa akapata malezi ya mama tu, pasi na uwepo wa baba. Mama yake alikuwa akiitwa Sara. Kwa bahati mbaya, hapo awali mama yake alikuwa akishika mimba mara kadhaa na mimba hizo zikawa zikiharibika, lakini baadaye ikawa miujiza, akashika mimba na hata kupata mtoto. Mtoto huyo akampa jina la Lucky, yaani kwa Kiswahili bahati, kwa sababu hapo mwanzo tayari alishaamini asingeliweza tena kupata mtoto. Na hakika mtoto huyu alizaliwa wa ajabu, wa kipekee na mwenye bahati kubwa. Alizaliwa Lucky Dube. Lakini mama yake aliyekuwa na maisha duni, muda mwingi alilazimika kumwacha mwanawe mikononi mwa bibi yake. Kwa kipindi cha muda mrefu utotoni mwake, Lucky Dube aliishi na bibi yake wakati mama yake akihama huku na kule kuganga njaa. Mwaka wa 1999, Lucky Dube katika moja ya mahojiano yake alizungumza juu ya bibi yake, akamtaja kuwa kipenzi chake ambaye alimlea vyema kumkuza kuwa mtu wa kuwajibika kama alivyokuwa kipindi cha utu uzima wake. Alipokuwa mtoto, muda wake mwingi Lucky Dube aliutumia kufanya kilimo pamoja na bibi yake. Lakini alipokuwa mtu mzima akagundua kuwa kilimo peke yake hakitoshi kuilisha familia yake. Lucky Dube akaitazama elimu kama njia ya kumnasua kutoka katika maisha ya kifukara.
Alianza kwenda shuleni kwa kujipeleka mwenyewe, lakini akiwa shuleni mapenzi na muziki yakaanzia huko. Huko alijiunga na kwaya na kisha baadaye akiwa na wenzake wakaunda kundi lao la kwanza la muziki waliloliita The Skyway Band. Lakini pia alipokuwa shuleni alifahamu juu ya harakati na imani za Rastafari, imani iliyoanzishwa kule Jamaica miaka ya 1930. Rastafari inarejelea imani zao ambazo zinategemea ufafanuzi maalumu wa Biblia, wanaita Rastology. Msingi wa imani ya Rastafari ni imani ya Mungu mmoja ambaye anajulikana kama Jah, Mungu anayeishi ndani ya kila mmoja wetu. Basi Lucky Dube aliisoma vyema imani hii, imani ya Rastafari. Na halafu alipofika umri wa miaka 18 alijiunga na bendi ya binamu yake The Love Brothers iliyokuwa ikifanya muziki wa pop kwa lugha ya Kizulu. Lakini kwa wakati huo wa mwanzo wa safari yake ya muziki, Lucky Dube alikuwa pia akifanya kazi ya ulinzi kwenye kampuni moja inayofanya minada ya magari, kampuni iliyokuwa ikiitwa Hall and Cook. Ingawa bado kwa kipindi hiko Lucky Dube alikuwa shuleni, ni mwanafunzi bado, basi bendi hiyo ilikuwa ikirekodi vibao vyake katika studio za Till na baadaye Gallo Records zilizokuwa mji wa Johannesburg. Walilazimika kwenda kurekodi kipindi ambacho ni muda wa likizo za shule. Kwa kipindi hiko wakatoa albamu walioiita Lucky Dube and the Super Soul, na haukupita muda wakatoa albamu yao ya pili. Mara hii kando na kuimba, Lucky Dube alianza kuhusika kwenye kutunga nyimbo, na wakati huu ndipo alipoanza kujifunza lugha ya Kiingereza. Hapo awali mapokezi ya muziki wake hayakuwa makubwa kulingana na ndoto zake, tangu albamu yake ya kwanza mpaka albamu yake ya tano iliyokuwa ikiitwa Mbaqanga. Japo kwa wakati huo alijifunza jambo muhimu sana. Mashabiki walifurahishwa na baadhi ya nyimbo zake chache alizokuwa akiziimba kwa mtindo wa rege mbele ya hadhara za watu. Basi Lucky Dube akagundua hiyo ndio ilikuwa njia ya kuifuata, muziki wa rege. Na kwa kipindi hiko wanamuziki wakubwa wa rege waliokuwa wakimvutia alikuwa ni Jimmy Cliff na Peter Tosh. Pia Lucky Dube akagundua kuwa ujumbe wa masuala ya kijamii na kisiasa na utetezi wa wanyonge ambao ilikuwa ndio kiini cha muziki wa rege, hasa rege iliyokuwa ikifanywa na wanamuziki wa Jamaica, ilipendwa zaidi. Hivyo Lucky Dube akagundua ujumbe huo utakuwa na mvuto zaidi kwa watu weusi wa Afrika ya Kusini, ambao kwa miaka ile ya zamani watu weusi walinyanyaswa mno kwa ubaguzi wa rangi wa makaburu. Lucky Dube akaamua kujaribu mtindo huu mpya kwake, mtindo wa muziki wa rege, na katika mwaka wa 1984 akatoa album iliyoitwa Rastas Never Die. Japo siku zote mwanzo huwa mgumu, mauzo ya albamu hiyo yalikuwa mabaya, na serikali ya kibaguzi kule Afrika Kusini iliyotawala watu kwa misingi ya ubaguzi wa rangi ilikuwa ikifanya vita vikali dhidi ya watu wote waliokuwa wakifanya harakati za kupinga ubaguzi wa rangi. Hivyo serikali ilipiga marufuku albamu hiyo mwaka 1985 kwa vile albamu hiyo ilibeba ujumbe wa kupinga udhalimu wa ubaguzi wa rangi. Hata hivyo, pamoja na hizo changamoto zote mbili, Lucky Dube hakuvunjika moyo. Aliendelea kuimba nyimbo za mahadhi ya rege hasa hadharani katika mikusanyiko ya watu, kwa vile nyimbo zake zilifungiwa kupigwa kwenye vyombo vya habari. Mwaka 1985 Lucky Dube akatoa albamu ya pili kwa mahadhi ya rege, Think About the Children. Sasa albamu hii ikafanikiwa kupata mauzo makubwa zaidi ya nakala milioni 1. Kwa maana hii iliashiria mapokezi ya watu kuanza kuupokea mziki wake katika namna mpya ya rege. Na sasa albamu hii ikamfanya Lucky Dube kuwa mwanamuziki wa rege maarufu Afrika Kusini, na pia nyota mpya iliyoanza kung'aa nje ya taifa la Afrika ya Kusini.
If you divorce your wife, just think about their children. If they grow up without the parents, who's gonna tell them this is right?
Tangia hapo Lucky Dube aliendelea kutoa albamu zilizofanikiwa kibiashara.
Lakini pia mbali na kufanya muziki, wakati mwingine Lucky Dube alikuwa akijihusisha na uigizaji. Alishiriki kwenye filamu kama Voice in the Dark, Getting Lucky na Lucky Strikes Back.
The Story Book.
Hapa ninaomba nikujuze jambo fulani kutokana na mikasa miwili mitatu aliyowahi kuipitia Lucky Dube. Kuna wakati wa ujana wake akiwa anabangaiza kutafuta maisha, Lucky Dube alifanya kazi ya kutunza bustani, yaani shamba boy, katika moja ya familia ya kizungu. Kwa wakati huo wazungu wa Afrika ya Kusini walikuwa wamewehuka kwa ubaguzi wa rangi na walikuwa makatili kweli kweli. Lucky Dube anasimulia siku moja alisikia akiitwa. Alipokwenda kuitika wito, akawakuta wale wazungu wamejikusanya familia nzima wakimsubiri. Wakati anakwenda alipoitwa, moyo wake ukaanza kukumbwa na hofu na maswali mengi kichwani mwake. Akawa anajiuliza ni lipi baya amelifanya mpaka kukusanya familia nzima ikamuita kwa pamoja. Alipofika pale alipoitwa, akaonyeshwa waya mbili zilizokuwa chini. Akaambiwa aziokote, moja aishike kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Lucky Dube akafanya hivyo bila kujua ni kwa nini kaamrishwa hivyo. Kisha akaambiwa azikutanishe waya hizo, na alipozikutanisha tu umeme mkubwa ukamrusha kwa kishindo kikubwa na kumtupa chini. Akaanguka na kugaagaa pale chini kwa maumivu na mshtuko mkubwa. Wakati anahangaika pale chini, akawa akisikia wale wazungu wakicheka na kutawanyika. Kwa wale wazungu lilikuwa ni jaribio ambalo walilifanya kumfurahisha na kumwonyesha mmoja wa watoto wao kuna kitu alitaka kujifunza. Wao wakaona wahatarishe maisha ya Lucky Dube kwa kumpiga shoti ya umeme ili mtoto wao aone kwa vitendo. Ilifanywa hivyo sababu yeye alikuwa ni mtu mweusi. Wazungu wa Afrika ya Kusini miaka ya zamani walikuwa wakiwabagua mno watu weusi. Na Lucky Dube anasimulia siku nyingine alipita mahala na kukutana na mzungu mmoja ambaye alikuwa ana mbwa wawili. Hakujua ni yupi kati ya wale mbwa wake ndiye mkali zaidi na anayekimbia zaidi. Kwa bahati mbaya, Lucky Dube akawa ndiyo anapita mbele ya yule mzungu kwa wakati huo. Wale wazungu makaburu wa Afrika Kusini wenyewe walikuwa hawaoni watu weusi wa kule kama binadamu. Basi yule mzungu akawasakizia wale mbwa wake wamkimbize na kumshambulia Lucky Dube. Alifanya hivyo eti mradi tu aone ni yupi mbwa wake anayekimbia zaidi na yupi mkali zaidi. Maisha ya Lucky Dube yakahatarishwa tena kwa mara ya pili. Haya ni baadhi tu ya matukio machache ya unyanyasaji na ubaguzi wa rangi aliyowahi kukutana nayo Lucky Dube na watu weusi wa Afrika ya Kusini. Na mapito kama haya ndiyo yaliyokuwa yakimpa mawazo ya nyimbo nyingi za kuzifanya Lucky Dube. Siku zote nyimbo zake hukumbukwa kwa ujumbe ulioshiba mashairi ya kuleta mabadiliko katika jamii. Uko wimbo wa Lucky Dube unaoitwa Prisoner.
I'm a prisoner. I am a prisoner. I am a prisoner.
Na hakika huu wimbo si mgeni masikioni mwako. Prisoner. Katika wimbo huu Lucky Dube alizungumzia madhila ya utawala wa kibaguzi na mateso ya watu weusi chini ya ubaguzi wa makaburu. Nani ameisahau Together as One?
Yeah, you Rasta man, yeah, European, Indian man, we gotta come together as one.
Alipohamasisha watu kuungana na kujitazama kama kitu kimoja na kuachana na ubaguzi wa rangi ama ubaguzi wa kiimani au ubaguzi kulingana na utaifa. Na ukumbuka ule wimbo wake uitwao Mama, wengine wanauita It's Not Easy, wimbo uliozungumza kwa kina maswala ya migogoro ya kifamilia baina ya wanandoa, hasa wale wanaokurupuka kuingia katika ndoa.
I remember the day I called Mama on the telephone. I told her, Mama, I'm getting married. I could hear her voice on the other side of the telephone.
The Way It Is. Hapa Lucky Dube akazungumzia usaliti, unafiki na udhalimu wa serikali, hasa serikali za makaburu ambazo huwatumia watu kwa faida zao wao binafsi tu. Hata wale vibaraka wao weusi huwa si marafiki zao wa kweli, bali ni marafiki wanaowatumia kwa faida zao wao tu bila kujali maslahi yao.
That's the way it is. That's the way it is.
Uko wimbo uitwao Victims. Katika wimbo huu Lucky Dube alizungumza kwa falsafa kubwa mno juu ya madhara ya utawala wa kidhalimu unaowagombanisha ndugu wa Kiafrika na kusalitiana wao kwa wao mpaka kumwaga damu zao. Slave, huu ni wimbo wake mwingine maarufu unaitwa Slave. Katika wimbo huu Lucky Dube amezungumza vizuri juu ya madhara ya pombe inavyoweza kumfanya mtu akapoteza dira ya maisha na pia kuwa mtu muovu asiyekuwa mwema hata kwa familia yake.
I'm a slave, a slave. I'm a slave, I'm a legal slave.
Ziko nyingi hazitatosha kuzimaliza hapa, lakini walau nikukumbushe na hii moja ya mwisho, Different Colors.
Let the whole world should be singing. Oh, this time with different colors, different colors, different colors.
Hapa Lucky Dube akahamasisha tena watu wa mataifa ya dunia kuungana na kujitazama kama kitu kimoja bila ya kuweka ubaguzi wowote ule, iwe ni wa rangi, ubaguzi wa kidini ama ubaguzi kulingana na mataifa. Kwa hakika Lucky Dube muziki wake ulikuwa na athari kubwa zilizokuwa chanya katika kubadili maisha ya watu, katika kuifanya dunia iwe sehemu bora ya binadamu kuishi. Lucky Dube alikuwa ni mwanamapinduzi kweli kweli. Muziki wake haukuhamasisha watu kufanya maovu, bali ulitaka watu kuungana, kusimama kama kitu kimoja bila ya ubaguzi na kuhamasisha upendo na watu kuwa na silka nzuri. Kwa maisha aliyoyaishi Lucky Dube, hakika alikuwa ni msanii mkubwa, kipenzi cha wana wa Afrika ya Kusini, lakini pia miongoni mwa watu waliokuwa na ushawishi mkubwa sana Afrika na duniani kote. Lakini kwa bahati mbaya, maisha ya shujaa huyu yalikatishwa kikatili katika namna ambayo sote hatukuitegemea.
The Story Book.
Mauti yalimfika Lucky Dube tarehe 18 ya mwezi Oktoba mwaka 2007 alipokuwa barabarani muda mfupi tu baada ya kuwapeleka watoto wake wawili kwenye nyumba ya anko wao. Lucky Dube alipigwa risasi na kuuawa mbele ya watoto wake wawili katika eneo la Rosettenville kule Johannesburg. Msemaji wa polisi Shirley Engelbrecht alisema mwanamuziki huyo mashuhuri alipokuwa akimshusha mwanawe kutoka kwenye gari akavamiwa na watu waliokuwa wamedhamiria kumuibia gari. Watu hao hawakufanya ajizi, wakammiminia risasi na kupora uhai wake. Baada ya muda kama wa saa moja hivi toka walipompiga risasi Lucky Dube, wale majambazi walirudi kwenye eneo la tukio kuhakikisha kama hakuna mtu aliyewatambua kama ni wao ndio walitekeleza uhalifu huo. Moja kati ya mashahidi katika kesi ya mauaji ya Lucky Dube alikuwa ni mwanamke ambaye ni mke wa mmoja wa watu waliompiga risasi Lucky Dube. Mwanamke huyo alikuwa akiitwa Mpho Maruping, ambaye alikuwa ni mke wa Thabo Maruping, mtuhumiwa moja kati ya watuhumiwa wa kesi ya kumiliki silaha bila kibali, kupora mali na mauaji ya Lucky Dube. Mwanamke huyu alisimulia jinsi tukio zima lilivyotokea kama ambavyo aliambiwa na mume wake. Huyu mwanamama Mpho aliiambia mahakama kuwa siku ya tukio, siku ya Oktoba 18 mwaka 2007, yeye na mume wake walikuwa kwenye kikao huko Sandton, ambapo mtuhumiwa Thabo ambaye ni mume wake alikuwa akipigiwa sana simu na marafiki zake watatu waliomtaka wakutane katika mji wa Johannesburg. Baada ya muda, Thabo na hao marafiki zake watatu hao waliondoka kwenye gari aina ya Volkswagen Polo, huku wakimwacha Mfo, mke wa Thabo, akirejea nyumbani akiendesha gari nyekundu aina ya Baki. Baada ya masaa kadhaa kupita, Thabo Maruping na wenzake ambao ni Sifiso Mhalanga, Ludwe Gsoa na Mbuti Mabe walirejea nyumbani kwa Maruping, huku gari waliondoka nayo Volkswagen Polo ikiwa imeharibika. Thabo aliomba funguo za gari nyingine ambayo mwanzo ndio mkewe aliitumia kurudi nayo nyumbani. Mkewe akauliza kitu gani kimewatokea. Thabo alimjibu kuwa walipata ajali, waligongwa na taksi walipokuwa kituoni wakijaza mafuta. Kumbe walikuwa wakidanganya. Wakati huo walikuwa ndio wametoka kutimiza mauaji ya Lucky Dube kwa kumpiga risasi. Baada ya kupewa funguo, kwa hivyo wakachukua gari nyingine. Gari hii wakaona itakuwa salama kurudi nayo eneo la tukio. Kwa hivyo wakaiacha ile Volkswagen waliokwenda nayo kufanya uhalifu, wakaiacha pale nyumbani kwa Thabo Maruping na wakaondoka na gari nyingine mbili, moja baki nyekundu na gari nyingine ambayo haikutambulika. Safari hii walirejea eneo la tukio kuhakikisha kama hakuna mtu aliyewagundua. Siku hiyo wanatimiza huu uhalifu wao wa kumuua Lucky Dube. Huyu Thabo na majambazi wenzake watatu, inasemekana haikuwa mara yao ya kwanza kufanya unyang'anyi ama ujambazi wa kuiba magari. Walikuwa wakiwinda gari, na siku hiyo ya tukio walipomuua Lucky Dube walikuwa wakiwinda gari aina ya Chrysler C200. Baada ya kuzunguka kwa muda mrefu hawakufanikiwa kukutana na gari ya aina hiyo, na wakaamua kupaki eneo moja katika kitongoji cha Rosettenville huko Johannesburg, wakivizia kama gari ya aina hiyo itapita. Walipokuwa wameketi ndani ya gari yao Volkswagen Polo, kwao wakaona ni bahati, mara wakaona gari kama ile waliokuwa wakiiwinda ikipita. Bila kupoteza muda, wawili kati ya wale majambazi, mmoja aliyeitwa Mhalanga na mwingine Gsoa, walishuka kwenye gari na kuifuata ile Chrysler C200. Lengo lao ni kutishia kwa silaha na kupora gari hiyo, lakini kwa bahati mbaya zaidi, kumbe ndani ya gari hiyo ndimo alikuwamo Lucky Dube. Katika ushahidi uliotolewa na Thabo, anasema Mhalanga alitumia silaha yake bastola kumtandika risasi mtu aliyekuwamo ndani ya gari ile waliotaka kuiba. Thabo na Mabe ambao ni moja ya majambazi wao walikuwa wamebaki kwenye gari wakiwasubiri wale wenzao wawili walioshuka kwenda kutimiza ule uhalifu wao. Lakini walipokuwa ndani ya gari wakiwasubiri wale wengine, wakasikia mlio wa risasi, wakashtuka. Mabe alimwambia Thabo atoke kwenye gari na kwenda kutazama ni nini kimetokea, kwa nini wamelazimika kupiga risasi, na je, ni nani aliyepigwa risasi hiyo? Ni yule wanayempora gari au ni moja kati ya jambazi mwenzao? Thabo alipokwenda hadi kwenye ile gari, akachungulia dirishani, akaona aliyepigwa risasi ni mtu aliyekuwa na rasta. Kisha Thabo akarudi kwenye gari yao, lakini akiwa njiani kuelekea kwenye gari yao, kabla hajafika kwenye gari, alisikia mlio wa pili wa risasi. Yule aliyekuwa kwenye lile gari alijaribu kuondoa gari ili aokoe maisha yake. Maskini ya Mungu, Lucky Dube alikuwa anajaribu kujitoa eneo lile, labda awahi hospitali kupata huduma. Lakini wale majambazi wawili wakarudi tena na kummalizia kwa kumtandika risasi zingine. Hapo akapoteza mwelekeo, akaenda kugonga mti uliokuwa pembezoni mwa barabara. Hivyo ndivyo alivyouawa Lucky Dube. Kisha kwa upesi sana Mhalanga na Gsoa nao walirejea kwenye gari na kumhimiza dereva wao Thabo aondoe gari kwa haraka sana. Thabo alikuwa ni miongoni mwa majambazi wale wanne. Yeye kazi yake siku hiyo ilikuwa ni dereva, kuwaendesha wenzake kwenda kutimiza uhalifu wao. Thabo Maruping ni shahidi muhimu wa serikali katika kesi ya mauaji ya mwanamuziki Lucky Dube. Thabo aliposimama kizimbani katika mahakama kuu ya Johannesburg, maelezo yake yakawa hivi, na nukuu: tulichokifanya kilikuwa kibaya. Hata ikiwa sikuwa kizimbani na mshtakiwa, bado ningelazimika kuadhibiwa. Tuliua mwanadamu. Aliiambia mahakama kwamba yeye na washtakiwa wawili Sifiso Mhalanga na Mbuti Mabe walikuwa wakitekeleza uhalifu wa kuiba magari kwa muda mrefu kabla ya hili tukio la kumuua Lucky Dube, lakini akasema walikutana na mshtakiwa wa tatu Julius Ksoa siku ya tukio. Yawezekana huyu mtu mpya ndiye aliyowafanya mpaka wakaamua kufyatua risasi na kuua wakati wa kutimiza hili tukio lao walilokusudia kuiba gari. Usiku wa ile siku ya tukio waliomuua Lucky Dube, Thabo alimpigia simu Mabe akamwomba amrudishie gari yake ambayo alikuwa amemwachia. Mabe akaipeleka gari na kumrudishia hadi nyumbani kwake. Siku hiyo pia Thabo alikuwa na miadi atoke na mkewe kwenda Rand Mall, lakini mpaka mke wake anarudi nyumbani alimkuta Thabo amekaa akitazama televisheni akiwa hata bado hajajiandaa. Tabe aliagiza gari yake iletwe ili kutafuta namna ya kuficha zaidi ushahidi, lakini pia alikuwa ameketi kufuatilia habari zilizokuwa zikiendelea kwenye televisheni ili kujua ni taarifa gani ambazo tayari mamlaka za kiusalama zimezinyaka kuhusu tukio hilo la mauaji ya Lucky Dube. Mkewe akamuuliza kwa nini hajajiandaa, ndipo alipomsimulia kuhusu mkasa walioufanya mchana wa siku ile. Thabo alisema ameketi kwenye televisheni kufuatilia habari kuhusu kifo cha Lucky Dube. Baada ya habari kuisha, Thabo alikiri mbele ya mke wake kuwa wao ndio wamehusika katika kifo cha Lucky Dube. Damu ya mwanadamu ni nzito. Thabo alianza kukumbwa na maloloso mapema kabisa. Alishindwa kuhimili kuficha kile kibaya walichokifanya dhidi ya Lucky Dube. Mkewe akamuuliza kwa nini wamemuua Lucky Dube, naye akajibu Mhalanga ndiye aliyefyatua risasi, lakini hakujua kama aliyekuwa ndani ya gari alikuwa ni Lucky Dube. Alidhani ni Mnigeria mmoja tu tajiri. Kesi hii iliishia kwa watu watatu kati ya majambazi hao kufungwa kifungo cha maisha. Mhalanga, Mabe na Gxowa ndio walitwangwa nyundo hiyo ya kufungwa kifungo cha maisha. Thabo hakupata adhabu sawa na wenzake kwa sababu alikuwa tayari kutoa ushahidi kwa tukio zima jinsi lilivyotokea. Thabo alionekana kujutia sana tukio hilo. Inaonyesha dalili labda mpango wao wa awali ilikuwa tu ni kutishia kwa silaha mtu atakayemuibia ili awaachie gari na si kupora gari kwa kuua. Tukio hili lilikuwa ni moja kati ya matukio mengi sana ya ujambazi yaliyokuwa yakiendelea Afrika ya Kusini katika miaka ya 2000. Kiwango cha uhalifu wa kupora kwa kutumia silaha, mauaji na wizi wa magari Afrika ya Kusini kilikuwa ni kikubwa sana. Kwa mfano, mwaka wa 2006 takwimu za matukio ya uhalifu Afrika ya Kusini ilikuwa ni mara 4 zaidi ya nchi ya Marekani na mara 20 zaidi ya nchi za Ulaya ya Magharibi. Utafiti huu ulifanywa na mtaalamu wa masuala ya kihalifu Anthony Altbecker. Kifo cha Lucky Dube, kama vilivyo vifo vya watu wengi maarufu, lazima hutawaliwa na dhana mbalimbali. Wako watu wanaoamini ya kwamba Lucky Dube hakuuawa kwa bahati mbaya, bali ilikuwa ni njama za makusudi kabisa. Wanaamini zile harakati zake za kuwakomboa wanyonge zilichukiwa na mamlaka na labda mamlaka zilihusika kwa hakika kabisa kuunyofoa uhai wake. Lucky Dube enzi za uhai wake alifahamika kwa kutengeneza jumla ya albamu 22 zikiwa na nyimbo zilizo katika lugha ya Kizulu, Kiingereza na Kiafrikaans. Albamu hizi zote aliziandaa ndani ya kipindi cha miaka 25. Lucky Dube ndiye msanii wa reggae kutoka Afrika ya Kusini aliyeuza albamu nyingi zaidi kuliko mwingine yoyote ule katika soko la muziki wa dunia. Baadhi ya albamu zake ni kama Rasta Never Die ya mwaka 1984, Think About the Children ya mwaka 1985, Slave ya mwaka 1987. Hii mtaikumbuka wengi. Pia iko Together as One ya mwaka 1988 na ile Prisoner iliyotoka mwaka 1989, na zinginezo ni kama Captured Live, House of Exile, Victims, Trinity, Serious Reggae Business, Taxman, The Way It Is, Rough Guide to Lucky Dube, Soul Taker, The Other Side, Respect na nyinginezo. Hapa haitoshi kutaja zote kubwa alizowahi kuzifanya Lucky Dube. Jina lake limeacha alama kubwa katika muziki wa reggae duniani, na pia sura yake ni moja kati ya nembo za wanaharakati wa kweli wa ukombozi wa mnyonge.
The Story Book.
Inasikitisha namna ambavyo walipora pumzi ya Lucky Dube kikatili, tena huku akitoa hoja za hovyo kabisa, hoja nyepesi ya kwamba tulidhani eti ni raia mmoja tajiri wa Kinigeria. Hata kama angekuwa ni raia kibosile mmoja wa Kinigeria, je, ilistahili kuuawa kikatili katika namna ile kwa tamaa tu za mali? Hata hivyo, walau kidogo kuna faraja ndani yangu. Maisha ya Lucky Dube hayakuwa ya bure. Kifo chake bado kinatuacha na mengi ya kumkumbuka kama mtu aliyekuwa na mchango mkubwa katika kuifanya dunia iwe mahala bora na salama pa mwanadamu kuishi. Kama siku ukifa, watakukumbuka kwamba yule bwana alikuwa ni mchekeshaji mzuri kweli ukikaa naye, ama yule bwana alikuwa ni mrefu, au yule bwana alikuwa na bonge la bichwa, ama yule bwana alikuwa na mke mzuri kweli kweli, basi uko kwenye hasara. Watu wakukumbuke katika yale mema uliyoyafanya kwa wanadamu, kuwasaidia. Lucky Dube alifanya mengi ya kuwatetea wanyonge. Iko hadithi moja yenye funzo. Mtoto mmoja alikwenda mahali kiwanjani kushindana mbio na wenzake. Watu walikuwa wamejaa wengi katika kile kiwanja. Yule mtoto akapangwa na wenzake katika safu moja, kisha wakapewa amri wakimbie. Wakakimbia, akawaacha mbali sana wenzake. Watu wakasimama wengi na kumshangilia. Mzee mmoja mwenye busara miongoni mwa wale waliokwenda kutazama mashindano wala hakusimama, akabaki ametazama tu. Yule mtoto akasema kwa kujitamba, leteni na wengine nishindane nao. Wakaletwa na wengine, wakapewa amri tena, nao wakawashinda vile vile kwa kuacha mbali. Watu wakasimama na kumshangilia tena. Walipoketi na kumaliza shamra shamra zao, yule bwana ambaye alikuwa kimya muda wote, mwenye busara, yule mzee akainuka, kisha akamwambia mtoto, nakuletea washindani wengine. Mtoto akasema, walete na wao. Yule bwana akampeleka pale kipofu, kisha akampeleka bibi kizee ambaye hajiwezi, halafu akampeleka na babu, akamwambia, haya, shindana nao. Yule mtoto akatoka mkuku kama kawaida yake, akafika mpaka kwenye kikomo cha mbio na akawa amewaacha mbali mno kipofu, mzee na yule bibi. Watu waliokuwa kiwanjani hawakushangilia, tofauti na mwanzo. Jifunze kutokana na hadithi hii, kwa maana yule mtoto kabla hajaambiwa na yoyote kitu chochote akarudi nyuma, kisha akawashika mkono kipofu na yule bibi na yule babu, alafu akawaongoza mpaka wakamaliza pamoja zile mbio. Maisha hayapimwi kwa kiwango gani wewe unaweza kufanikiwa mwenyewe, yanapimwa kwa kiwango gani wewe unaweza kuwa daraja la kufanya wengine nao wafanikiwe. Jina langu Jamal Mustafa, Jamal April, Professor.
The Story Book.
Oh yeah, dress to impress. Chapa suti ikazie na tai, iwe ya kike au ya kiume, office suits, wedding suits na zile za swag, yani casual suits. Sasa basi, duka pekee la suti kali ni Suti Fashion. Kwa sasa wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Nyamwezi na Narung'ombe, ama unaweza kuwacheki kupitia WhatsApp namba 0756034313 au 0222182557. Better look classic, smart and fabulous. Only gentlemen ndio huvaa vitu original, and I mean only original. Kwa viatu bora na original vya kila aina, whether ni mocha, ni rubber, ni sandals, aina yoyote ile, zote unaweza kuzipata kwa mtu mmoja tu, Abdi Shoes. Duka lipo Kariakoo karibu na kituo cha polisi cha Msimbazi, ila kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawapigia simu au ukawacheki WhatsApp kupitia namba 0718 2094 87. Now if you are a real gentleman, basi usivae mdosho, vaa original.